Big Bullet au maana hiyo ni timu.
Ya, niko Nyasa, Ziwa Nyasa. Wengine wanapenda kuita Songea, lakini si tuko Manda, Ziwa Nyasa.
Ya wewe Mnyasa.
Mimi ni Mnyasa. Nilianza kuupenda mpira nikiwa toka nipo darasa la 4.
Niko kinyumbani nyumbani, yani mzee anakuambia hapa bila kuipenda timu fulani huwezi kula, au ilikuwaje? Wewe mwenyewe tu uliamua kuipenda, yani kufuatilia mpira, au labda wewe mwenyewe ulikuwa unacheza mpira?
Kwa ujumla mimi mwenyewe nilikuwa nacheza sana mpira, afu nilikuwa nakimbia sana riadha shule ambayo nilikuwa nasoma, ambayo shule ya msingi Manda.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 6
Uwanja mzima ulikuwa unazunguka.
kabisa, tena sana. Nilikuwa nakimbia, nilishakimbia sana sana na nikafika Ludewa, nikafika Dodoma, mpaka nikaleta ushindi pale nyumbani Manda Ziwa Nyasa. Ndio tulienda moja kwa moja Dodoma, tukapitia Kyela, tukapanda meli MV Songea kipindi hicho mpaka nyumbani.
Ilikuwaje sasa ukaanza kuipenda Yanga, au kutokana tu na familia nzima labda ilikuwa inaipenda Yanga, au wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kuipenda Yanga?
Sisi ni familia nzima, yani familia nzima ni Yanga
Yanga. Kwa hiyo ilikuwa hamna kula bila kushabikia Yanga.
kweli. Na tena tulikuwa tuna babu yetu ambaye yupo hapa magereza Keko, alikuwa askari wa magereza Keko, alikuwa anaitwa Nchimbi. Kwa hiyo yule alikuwa mpenzi sana wa Yanga, yani yule babu na mababu zetu pamoja na kakaangu huyu Emmanuel Nchimbi.
Kakako kabisa.
Yule ni kakaangu mtoto wa baba yetu mdogo. Tulikuwa tunapenda sana mpira. Afu sio mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa mpira, na nilivyokuwa nimekulia mazingira hayo nilikuwa napenda kucheza mpira mpaka nilivyomaliza darasa la 7
Napenda mpira.
napenda mpira.
Na basi tuachane na hayo, tunaona taarifa lukuki wiki hii ni kuhusiana na mambo ya uraia. Tunaona Singida Big Star wameweza kuwatoa wachezaji wao watatu kuwa raia wa Tanzania, lakini hivyo hivyo tumeona klabu ya Simba imehitaji wachezaji wao 9 kuwa raia wa Tanzania. Wewe kwa upande wako unalionaje hili?
Kwa masuala ya uraia kwa Simba, mimi ni mwana Yanga. Mimi ni mwana Yanga. Kwa hiyo
Kwa wewe kwa upande wako unaliona hili liko sawa, labda kutokana na Simba wao walishaanza na Kibu Denis, walimbadilisha uraia wakawa raia wa Tanzania na sasa anachezea timu ya Taifa Stars. Lakini pia wakaja Singida Big Star hapo juzi wameweza kubadilisha raia nani wachezaji wao watatu wamekuwa raia wa Tanzania na watacheza kwenye timu ya taifa kwa sababu kocha wa timu ya taifa Morocco ameweza kuwahitaji kwenye timu ya taifa. Lakini hata hivyo tumeona jana barua ya Simba kwamba wanahitaji wachezaji wao 9. Yaani barua imeenda uhamiaji kwamba wanahitaji wachezaji wao 9 wabadilishe uraia wawe raia wa Tanzania. Wewe kwa upande wako una maoni gani kwenye hili sakata?
maoni yangu mimi, yani kwa upande wangu mimi, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Umenielewa eh? Yaani hamna mtu yoyote ambaye atoke nje kimpira wamchukue mtu wa wapi wapi, wachukue sehemu yoyote, atakapokuja hapa Tanzania kucheza mpira ana amani sana. Ndio maana utakuta wachezaji wengi kwenye hizi timu za kwetu Tanzania wanapenda uraia wa Tanzania. Sasa kama wanapenda uraia wa Tanzania, basi na sisi kwa sababu tuna timu zetu za taifa na tupo Tanzania na wachezaji wa Tanzania wapo, mradi tu wapo vizuri, wenyewe wameona hawa watu wanatutosheleza, wanabadilishwa. Nchi ya amani hii.
Watu wanaona kama Simba wanataka kukwepa kulipa kodi, maana tuliona makala ya Ally Kamwe ameeleza kwamba Simba acheni kukurupuka, hamtaki kulipa kodi wachezaji wenu wa kigeni, ndio maana mnataka mwabadilishie uraia wawe raia wa Tanzania. Wewe kwa upande wako unaliona hili liko sawa au Simba wanahitaji tu kukwepa kulipa kodi ya wachezaji wa kigeni?
Hiyo kwa kusema hivi kukwepa kulipa nani hii kodi, hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu kodi ipo. Kodi ipo.
Yaani kodi ya mchezaji wa kigeni ni tofauti na mchezaji mzawa hapa Tanzania. Kodi yao inakuwa ndogo zaidi, lakini kwa mchezaji wa kigeni ina maana kwamba inabidi akatiwe kibali nini, vitu vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo mpaka Ally Kamwe ameweza kuandika hivyo, ina maana kwamba anahisi labda Simba hawawezi kulipa kodi ya wachezaji wa kigeni.
Yani kusema hivi wale wachezaji wa kigeni Simba hawezi kulipa kodi. Hiyo kwa msemaji ana uwezo wa kuongea neno hili ikiwa kama ni mtani. Umenielewa eh? Ana uwezo wa kuongea neno kama hili. Hata mimi mwenyewe Nina uwezo kuongea neno kama hili ikiwa mtani wangu ni Simba, kwa sababu umati aliochukua ni mkubwa sana. Kachukua umati mkubwa, watu 9 sio mchezo. Umenielewa eh? Kwa vyovyote vile mtani lazima atasema huyu bwana anakwepa kufanya nini? Kulipa kodi. Yaani hiyo kuzuiana hiyo ipo, ili naye ajue, kwa sababu bila kumshitua mtu hataweza kujua. Lakini ukikaa kimya yanaweza yakawa kweli anakwepa kulipa kodi, lakini madamu limeshasemwa hiyo kweli, huwezi kusajili watu wangapi? 9. Kila kitu uende magnesium, ufanye hivi ufanye hivi. Je, watu 9 uone kama umeidhulumu nchi?
Kwa Simba anataka kuidhulumu nchi.
Yani yule iwe siwe anataka kuidhulumu, kwa sababu hata watu wengine wote wanaotoa uraia hawawezi kuwatoa ule uraia watu 9. Kwa sababu nakutolea mfano Morrison. Morrison alikuwa Yanga, akaenda Simba, lakini Morrison aliomba uraia. Mpaka sasa hivi Morrison hawakumpa uraia. Unanielewa eh? Hawakumpa uraia. Sasa kama Morrison hawakumpa uraia, umenielewa? Sasa leo wanakuja huku wanatolewa 9. Je, wale wako vipi na Morrison alikuwa vipi? 9 wote watoke? Hiyo inakuwa bwana, tusiletee janja janja. Hiyo ni janja.
Kwamba Simba anataka kuleta janja janja ili asiweze kulipa kodi au?
Hiyo ni janja janja bwana. Hiyo ni janja. Kwa sababu leo ukienda kuangalia mpira, sisi mpira tumeanza nao miaka mingi. Mpaka sasa hivi tukikutajia umri tuliokuwa nao huwezi kuamini. Kwa maana sasa hivi mimi nafika kama 53.
Unafuatilia mpira
Nafuatilia mpira na mpaka sasa hivi nafuatilia nini? Mpira. Sasa mpira wa sasa hivi, sio kama ule uliokuwepo. Mpira wa sasa hivi ni mpira wa ujanja ujanja. Sasa hivi mpira wa ujanja janja. Sasa kwa timu wa Yanga, Yanga ni timu mama, Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ya wananchi na Yanga ni nchi. Lakini Simba anasema yeye mwenye nchi
wenye nchi. Kuna wananchi na wenye nchi wenyewe, wenye nchi.
na mwenye nchi wenyewe. Ndio maana akapewa jina hilo ili asijisikie vibaya. Ili asijisikie vibaya.
Sasa twende na neno moja kwamba endapo Simba wakikubaliwa, je, ungehitaji mchezaji gani awe wa kwanza kupewa uraia wa Tanzania pale kwenye kikosi cha Simba?
Mchezaji gani pale kwenye kikosi cha Simba?
Yaani ungetamani kama wangekubaliwa, labda ungesema labda mamlaka imetoa wachezaji wawili au watatu, ungehitaji wachezaji gani ambao wangekubaliwa kupewa uraia wa Tanzania?
Kwa sababu hao wachezaji karibia wa Simba, mimi karibia wengi siwajui ambao wanaotaka kupewa uraia.
Nasemea kwa mfano wachezaji wa kigeni, labda kuna Che Malone, kuna Hawa Fernandez, Deborah Fernandez. Wewe kwa upande wako ulitamani wachezaji wawili tu nitajie ambao unatamani wangepewa uraia wa Tanzania.
Kwa sababu kuna huyu mwingine uliyomtaja hapa hajaja muda mrefu sana.
Nani? Nani?
Huyu uliyomtaja hapa, kuna huyu umemtaja sijui mwamba nani sijui jina chana na mwingine.
Deborah. Debora. Hawa. Che Malone.
Kuna yule baba uaga anamtaja sana. Che Malone sijui nani yule.
Deborah Fernandez Mavambo.
Ehe, yule hajaja muda mrefu.
Hajacheza muda mrefu.
Hajacheza muda mrefu, iweje apewe uraia? Yaani huyo.
Mutale.
Yaani mimi pale kwa kumpa mtu uraia kwa wale ambao waliocheza muda mrefu. Kwa sababu
Labda alikuwa majeraha, huwezi jua, lakini wewe kwa upande wako ungeona kwenye kikosi cha Simba
mimi kwa upande wangu mimi mwenyewe kikosi cha Simba bora wangekuwa wale ambao waliocheza muda mrefu.
nani ungetamani? Sasa wawili tu.
Yaani mimi ningetamani kati ya wale waliocheza muda mrefu kuna yule mmoja anakuwa na nywele nyingi sana hapa kama kaweka kijogoo hivi. Jina tu ndo waga
Huyo ndo Deborah Fernandez Mavambo, anavaa jezi namba 17.
jezi namba yani yule kidogo, yani yule mimi ananivutia kwa mchezo wao alivyo. Yule wanaweza wakampa uraia, lakini mwingine mimi bado sijaona kwa kweli.
Mwingine kwa Yanga, je, ungetamani wachezaji gani kama kweli wanahitaji kubadilisha wachezaji uraia? Wewe kwa upande wa Yanga ungetamani nani awe raia wa Tanzania? Awe achezee timu ya taifa?
Yani huko ndo umegusa kwenye kiini cha macho kabisa yani. Yani kwa Yanga, yani ningependa kwa sababu mimi mshabiki wa Yanga.
Kwa Yanga.
Na naipenda sana Yanga. Unaona eh?
Mchezaji wako pendwa.
Mchezaji wangu mimi nilikuwa napenda apate uraia. Yaani golikipa Diarra. Yaani Diarra. Nilikuwa napenda hata kesho, hata mimi mwenyewe angesema hivi kama wanaruhusu ningeenda kumpa uraia. Afu yule pamoja na huyu nani huyu anawekaga biblichi sasa hivi Pacome. Pacome karibia wachezaji wengi wengi tu, kuna wengine wale wadogo wadogo. Yani kwa upande wa Yanga, yani mimi nilikuwa napenda hata timu yote tu ipewe uraia kwa kweli.
Kwamba wote wanafaa kuchezea timu ya taifa.
Yani wanafaa kuchezea timu ya taifa kabisa. Yani hata Yanga sasa hivi waseme hivi wanatoa watu wa kuwapa uraia kwa Yanga, hata serikali yenyewe, hata wana Simba wenyewe, mtu anaweza kwambia fulani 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 fulani, aiza hawatoshi, peleka wote.
Je, kwa mtazamo wako unavyoona kwamba angepewa uraia timu yetu ya taifa inaweza ikafika mbali kwa hao wachezaji wa Yanga au wa Simba?
Timu yetu ya Tanzania ya taifa kwa wachezaji hata wakipewa uraia, ujue Watanzania ni Watanzania tu. Umenielewa eh? Kuna wale wachezaji wa nje. Unajua sisi Watanzania karume hii ya sasa hivi tunaangalia sana wachezaji wa nje kushinda wachezaji wetu wa ndani. Lakini kwa timu ya taifa wachezaji wetu wa ndani ni wachezaji wetu bora sana, kwa sababu wanaenda kutetea nchi yao. Lakini kwa mchezaji wa nje anaenda kucheza kwa ajili kwa manufaa ya nini? Ya hela. Na anaweza akacheza pale, kama hujamgea ile pesa anaweza akakutosa vile vile, kwa sababu hawa wanaotoka nje wanaweza wakabezi. Ndio maana hata mchezaji wa hapa ikiwa timu ya kwao anaenda kucheza kwao. Unaona kama si Tanzania hapa tuna wachezaji, kuna Samatta, kuna yule nani sijui yule Uwaga naye anafanya nini? Anachezea timu hii ya taifa. Lakini kuna Msuva huyo,
John, Kevin John.
Na kuna msimu ule walichukua karibia wengine wa nje ni wa Tanzania walienda kucheza, lakini tulikuja baadaye tukakosa ubingwa. Samatta ashajulikana sana hapa Tanzania, ni mtoto ambaye aliyotoka hapa Tanzania, lakini alienda kucheza mpira tofauti na huyo Msuva, tofauti. Lakini na sisi washabiki kile kitu kilituuma, tuliongea, lakini baadaye tukaona yapo mabadiliko, kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, huwezi kumwambia hivi, mtoto anakuambia kinyia kidole huwezi kuikata. Sasa baada ya kusema bwana huyu mtu hivi hivi, na yeye analinda brand yake anayocheza huko, lakini ajue hapa na kwenye Tanzania ni kwetu. Lakini mimi nilikuwa napenda sana katika timu ya taifa wawajali sana wachezaji wetu wa ndani, sababu wale wachezaji wa nje ni wazuri, lakini wale wenzetu wanaboresha sana kwao. Na sisi hapa mara nyingi utakuta Karume ya sasa hivi wanawakimbilia sana kuwachukua wale, kuwaingiza pale. Tuseme kwenye timu hii ya kwetu sisi ya taifa. Hii ni timu kubwa sana ambaye kila mtu anataka aishangilie, iwe Simba na Mungu, Azam, kila mtu anaingia uwanjani kufanya nini? Kushangilia, tutoe ushabiki wetu. Lakini tunachotaka sisi, hata kama hawa wanaopewa uraia, anasema anapewa uraia, huu uraia anaopewa amependa tu kupewa uraia wa Tanzania, sio kuchezea timu ya taifa. Hiyo inakuwa tukubaliane kwa hilo. Timu ya taifa ni wale wale ambao wazawa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unasema kwamba haina haja ya kuongeza wachezaji wengine wa kigeni kama wameomba uraia,
Yaani kama wameomba uraia wawape uraia tu, wasijumlishe kwenye kusema eti wanacheza kwa ajili ya timu ya taifa.
ila wasijumuishwe kwenye.
Timu ya taifa ni wale wale wenye nchi yao, hata wale na wenyewe wana nchi yao. Ingekuwa hivyo wasingekuwa wanaitwa kwenye nchi zao. Kama sisi hapa tunasema wamesema watu nani, Simba wanatoka kutoa watu 9 uraia. Sasa wale watu 9 wanaotoa uraia, kwa maana hiyo oh, wanataka kukwepa kodi. Oh nini? Sasa hapo wamelengea kwenye timu ya nini? Ya taifa. Wakipata uraia waenda kucheza timu ya taifa. Tusidanganyane. Yaani hiyo tunaitosa timu yetu, kwa sababu timu ya taifa tulishachukua Watanzania waliokuwa hapa, wazazi wao wako nje na hii nchi ya kwao, lakini walifanya vitu hatukuvipenda.
Je, hao watakapotaka sisi timu yetu hapa, huko kwao hawataenda kutakiwa tena, watacheza hii tu?
Na sisi hatuna uraia pacha.
Uraia pacha tunao, kwani hatuna? Sisi Ulaya
Kwamba anaweza akawa raia Tanzania lakini akachezea nchi nyingine.
hiyo sasa wenyewe hawa ni mamlaka yao haya, kwa sababu sisi tuko huku, kinachoendelea kule hatukijui.
Ni mamlaka.
Sisi ni malalamiko kama hivi tunaongea na nyinyi, umenielewa eh? Kama kwa sababu sakata linaendelea, lakini hatujui kinachoendelea chimboni kule. Lakini sisi ambao tunaojua mpira tumeanza nao toka miaka mingi, tunaujua. Manake kuna kufungwa tunakujua, maumivu tunayajua, utani tunaujua, na tuchapigwa sana, tushatoa mali yetu sana. Sasa ndo maana nikawaambia njoeni hapa ili tuwaambie maana ya utani ni nini.
Kuna mmoja anaitwa Kasongo, mwingine anaitwa Ally Kamwe Makundi. Utani wao je, unaongeza chachu yoyote kwenye maendeleo ya soka letu?
Ally Kamwe Makundi.
Na mwingine anaitwa Kasongo.
Kasongo ni yule ambaye aliyoshtaki au
Ahmed Ally anaitwa Kasongo.
Kasongo Ahmed Ally?
Kasongo mbona we?
Aha. Hilo jina kwa sababu sio Ahmed Ally, maana kuna majina ya utani wamejipa wenyewe.
Juzi alikuwa kwenye interview, mmoja akamuita mwenzake Ally Kamwe Makundi, walikuwa wote, mwingine akamuita mwenzake Ahmed Ally Kasongo mbona we?
Walikuwa wote
Je, naongeza chachu kwenye maendeleo ya mpira wetu nchini?
kwenye maendeleo ya mpira wetu kwa majina ambao waliopeana wasemaji, ule ni utani. Tena ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa watani kuitana vile. Maanake tunaendelea kuongeza ule utani uendelee. Umenielewa? Maana alivyomuita Ali Makunda ni Ahmed Ally, kamuita Ahmed Ally, kamuita yule Ally Kamwe, Ally Kamwe nini?
Ahmed Ally kamuita
Makundi. Kwa maana Ally Kamwe ajitahidi asibaki kwenye makundi, aingie robo finali. Umenielewa eh? Na yule alivyoitwa ni Kasongo, ni na yeye kaitwa vile kwa sababu ni mwongeaji, analinga kule aliko fika. Umenielewa?
kwamba Ahmed Ally ana makundi, ana medali ya kafu.
Yani hana
Ally Kamwe sina medali ya kafu, ndio maana akamuita Kasongo, mbona we hauna medali ya kafu?
ndo hapo ndo maana kwambia hivi, kama kamuita vile inabidi sasa hivi alikoingia kule ajitahidi apate ile medali aliyopata nani? Ally Kamwe. Sasa wale wawili walivyoitana ile ni sawa, kwa sababu ni wenyewe wenyewe, si wasemaji, wanasemana wenyewe kwa wenyewe, wakikashifiana wenyewe kwa wenyewe. Si unaona wale wanaongea vibaya, wanafanya nini? Sisi huku mashabiki tunaongea haiwezekani, lakini hawashtakiani wale. Utakuta wameshtakiana, yanakoishia umewahi kuyasikia? Hujawahi kuyasikia.
Hapana, sijawahi kusikia. Yeah.
Lakini anafanya nini?
Yanaisha juu kwa juu.
Yanaisha. Lakini sisi ambao watani tupo huku tunakuwa maana ya utani. Mimi nataka niongelee maana ya utani. Mimi mpira nimeanza kujua muda mrefu sana. Mpaka sasa hivi nafikia miaka 53. Hebu mbie wewe unaweza kufika hapo?
Kwa uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu. Nimeujua siku nyingi sana. Maana yake mpira, Simba akifunga Yanga lazima atalia. Kwa sababu kwenye ubavu wake.
Kwenye ubavu wake.
Ziwe timu hizi mbili. Katika timu ya Simba imetoa timu nyingine ndogo ndogo hizo.
Kama zipi?
Kuna Azam, kuna timu hizi Namungo, kuna timu ya wapi sijui, timu nyingi. Umenielewa eh? Zamani ilikuwa na timu moja ya Majimaji Songea. Ile timu sielewi kama ipo, sababu sijasikia. Sielewi kama kuna labda imebadilishwa jina, sijajua.
Ishuka daraja.
Imeshuka daraja. Ile timu ambayo ya Majimaji Songea. Kuna kakaangu mmoja anaitwa Maboya, alikuwa anachezea ile timu. Zilikuwa timu hizi tatu. Zile ndo hizi Yanga na Simba ni timu hizi ambazo, hizi timu za Yanga na Simba, timu ambazo ni timu ambazo za kuogopa sana, Yanga na Simba. Tuende kwenye Yanga. Yanga ni timu ambayo yani hata ukienda kuihadisia kwenye uhalisia, Yanga ni timu ambayo moja ni ngumu sana, afu ni Yanga kaidi sana.
Kwa maana
Yanga ni babe sana Kuliko Simba.
kuliko Simba. Ubabe wao uko wapi sasa? Mbona kwenye kafu kwa tuoni mkifanya vitu vikubwa kama Simba wanavyovifanya?
Yani ipo hivi, Yanga ni timu ambayo wananchi, timu ya Yanga wananchi ni timu ambayo haiwezi ikamshusha mtu daraja akabaki pale pale hata siku moja toka ulivyoanza mpira. Ulivyoanza mpira wa Simba na Yanga, Simba ni mkali sana, Yanga si mkali kivile. Yanga unaweza ukamfanyia makosa kwenye timu, na Yanga ni mtu wa kufanyia makosa sana, lakini Yanga hakulipishi kisasi kwa muda ule. Yanga anakuja kukulipishia kisasi pale utakapoendeleza vile vitu vyako. Ana hiari, ana uwezo sana kwenda kukaa na huko ambako kwenye nani zao za mpira na wakaongea akayaacha kama yalivyo. Ndio maana utakuta hata bungeni juzi Yanga sikatolewa, lakini tulikuwa na uchaguzi kule, utakuta kasimama akasema jamani, Simba amepita anaenda kwenye robo finali.
robo
Yanga kashindwa, Simba alifurahi, Yanga alicheka, mbona watu hawakupigana?
Kuna ngumi zilitokea siku ile pale kwa Mkapa.
Mimi nasemea bungeni. Bungeni walivyokuwa wana kipindi kulikuwa mambo ya CCM bungeni, walisema kabisa, jamani, leo Yanga inacheza. Yanga ikaenda haikupita. Kesho yake ikacheza Simba ikapita. Wakasema jamani, Simba imefanya nini? Imepita. Watu walifurahi na wakatoka nje, wenye kuongea waliongea, kwa sababu ni timu ambazo ni timu kubwa. Umenielewa eh? Lakini kuna hii sasa hivi, mpira wa sasa hivi sio mpira tena. Sio kama kipindi hicho.
Ni nini?
Sasa hivi ni mpira ambao wa kulipishana visasi. Sasa hivi ni mpira wa kulipishana visasi. Yaani mpaka sisi tunaita nyie media mje mtu nani hii, hamjawahi kutusikia hata siku moja tukaongea.
Kaongea.
Lakini sasa hivi ni mpira ambao kulipishana kisasi. Kwa sababu tumeona umechezwa mpira, Yanga wamecheza na wale watu Waarabu wale wamecheza mpira. Bahati nzuri, si tunasema bahati nzuri kwa sababu wameshaoneshana ubabe, wote wamekwenda, wamepointi moja imeenda kwa wenzao, wenyewe wakabaki na moja yao, lakini wamebaki hawajafika mbali.